Jina langu ni Joyce Kabala, ni mwenyekiti wa idara ya Umoja wa Wanawake Watumishi UWW hapa Shalom Temple. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa uaminifu wake. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini tumemwona Mungu kwa namna ya pekee akionekana katika wiki hii ya mwanamke. Tumekuwa na semina nzuri yenye mafundisho mazuri, tumekuwa na maombi ya kufunga masaa 12, tumekuwa na maombi ya mahitaji mbalimbali, mahitaji ya kitaifa, ya kwetu sisi wenyewe. Imekuwa ni ya baraka kiukweli. Mwitikio pia umekuwa mkubwa wa wanawake. Tunamshukuru Mungu sana juu ya hilo. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuhitimisha hata siku ya leo. Tumehitimisha vizuri katika mipango ile ambayo tulikuwa tunayo katika siku ya kilele chake ambacho ni leo. Tumefanikiwa kwa sehemu kubwa. Tumefanya utegemezaji wa wahitaji wetu. Tumetegemeza watu 48, lakini pia tumemtegemeza mchungaji wetu, mtumishi wa Mungu. Tumemtegemeza siku ya leo, na pia tulikuwa na mhudumu wetu, mlezi wetu, naye tumeweza kumtegemeza siku ya leo. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa sehemu, tunamshukuru Mungu sana juu ya hilo, na tunawashukuru wanawake kwa michango yao wote ambao wamejitoa kwa namna yoyote ile kufanikisha jambo hili. Kwa kweli kuna baraka ziko nyuma yao na Mungu ameziona, atafanya kitu kwao. Kwa hata yule ambaye hajaweza kushiriki siku ya leo, lakini kuna kitu alikifanya, basi tunamshukuru. Ambaye hajafanya ajisikie kuguswa na wakati mwingine kufanyika baraka, tutashukuru sana kwa hilo. Na kwa ushirikiano huu basi tuendelee kumtumikia Mungu kwa pamoja na kwa upendo. Ni kweli kwamba tumefanikiwa kwa sehemu kubwa, na ndio maana nimesema sio rahisi, haikuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto chache ambazo huwa wakati mwingine zinajitokeza, wakati mwingine kufanya vitu kwa kuchelewa. Kwa mfano michango, labda tuna bajeti ya kitu fulani, lakini unakuta mpaka inafika zile siku za mwisho kabisa ndo tunaweza kupata michango hiyo. Ina wakati mwingine inatupa changamoto ya kufanya mipango ya moja kwa moja tangu mwanzo. Kwa mfano tulitamani tungefika nje pia, lakini sasa hatukuweza kutoka nje wakati humu ndani bado kulikuwa kuna uhitaji. Ili tulazimu kuhakikisha kwamba huku ndani mambo yanakaa sawa ili ndo tuweze kutoka nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa wakati mwingine pia tunaweza tukafanya jambo hilo kwa kulipa kipaumbele kama sehemu ya kwanza, kwamba tunafanya sehemu gani. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tunaposikia basi tuendelee kufanya tena kwa wakati ili kuweza kusaidia mambo mengine yaweze kufanyika kwa wakati pia. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya uongozi, kwa namna ambavyo kama wanawake mmekuwa mkitushika mikono, mkishirikiana na sisi katika utumishi kama kanisa zima. Lakini siache tu kusema kwamba katika nyumba ya Mungu yako mambo mengi ya kufanya, zipo kazi nyingi. Yeyote anayeguswa kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwenye nyumba ya Mungu nitakuwa ni jambo jema. Hata sisi katika jambo hili tulilofanya siku ya leo, kuna watu wengine walijitoa kwa ajili ya wale wahitaji, walitoa sadaka zao, ndizo pia tuliunganisha nazo siku ya leo tukaweza kuwategemeza wanawake. Kwa hiyo yeyote anayeona kuna jambo la kufanya katika nyumba ya Mungu, basi asizuiwe na chochote, anaweza tu akafanya kwa utukufu wa Mungu. Sio mpaka kuwe na wakati fulani, sio mpaka kuwe kuna jambo limetangazwa, lakini muda wowote, wakati wowote, kama kuna kitu cha kufanya ndani ya nyumba ya Mungu, tuchukue hiyo nafasi na tufanye ili tuweze kubarikiwa.